Hello watu wa Star Extension Media Pro, nikwambia tuko kwenye mchakato tu kukuletea mastaa wako wanaofanya vizuri kwenye tamthilia mbalimbali, na leo basi tupo kwenye mchakato wetu wa kukutana na wasanii wazuri pamoja waliofanya ambao walio act kwenye tamthilia hii ya Mchongo. Basi leo tutakuwa na Carix ambaye tutaongea naye masuala mawili matatu ili kujua kinachoendelea kupitia tamthilia hii ya Mchongo. Basi tupo location kama wao walivyokuwa location. Kwa hiyo tunafanya story ambazo tutakuletea kutokana na kazi hizi wanazozifanya, utawatambua mastaa wako na kazi zao wanazoendelea kuzifanya wao kama wao walianza wapi na hadi sasa hivi, je, malengo yao ndio yanatimia au ndo bado wanaendelea kupambana, bado wanaendelea kuona kuwa mbeleni kuna vitu vizuri zaidi ya hivi. Carix, mambo?
Yes, poa poa sana.
Mzima?
Niko poa.
Carix, pia umetumia hili jina huku au ndo majina yako? Hebu tambulisha kwanza majina yako kamili.
Okay, mi majina yangu kamili naitwa Andrew Karia. Ya, hilo ndo jina la kwenye passport. Lakini jina langu la sanaa ni Carix, ndo jina ambalo nimeanza nalo sanaa na ndo jina ambalo nimetumia hata kwenye kazi yangu ya kwanza ambayo imeonekana Azam TV. Lakini pia ndo jina ambalo natumia kwenye music, kwa sababu pia mimi nafanya music. Yeah. Lakini pia kwa sasa hivi character ya kwenye Mchongo natumia kama Norman. Yeah.
Kazi yako ya kwanza kabisa ya filamu kuifanya ilikuwa inaitwaje? Ya pili ilikuwa inaitwaje? Yaani hadi sasa hivi hii tulionayo ya Mchongo ni ya ngapi kwako?
Okay, nimefanya kuhusu filamu za kawaida nimefanya nyingi nyingi kidogo. Yeah, lakini nakumbuka kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni 2021, nimefanya ilikuwa inaitwa Carix. Yeah, ilikuwa inaitwa Carix kama jina lenyewe Carix. Yeah, lakini kazi yangu ya pili ilikuwa inaitwa Zaga na kazi yangu ya tatu ilikuwa inaitwa Betilda. Yeah, ndo kazi zangu za ambazo nilifanikiwa kuzifanya kwa mwaka 2021. Na yeah, ilikuwa ni January 2021 ndo nilizifanya chini ya Nexus Entertainment. So yeah, lakini baada ya hapo Mungu akajalia nikafanya tamthilia ya Turufu Azam TV. Yeah, lakini pia kuna kazi filamu nyingine nimefanya fanya hapa ni nyingi kusema kweli, yeah, lakini majina tu zingine unajua. Yeah, na nikaja kufanya kazi DSTV ambayo ilikuwa ni ya Laiti. Lakini namshukuru Mungu 2023 hii hapa sasa hivi nipo nafanya Mchongo Azam TV.
Zaidi hii hapa ya Mchongo, huu Mchongo wenyewe sasa alikupa nani connection hadi ikiingia kwenye Mchongo?
Nafikiri ni chemistry ya labda mimi na script writer na story writer na pamoja na director. Yeah, kwa sababu toka labda director au story writer alivyoniona kuna kitu ambacho alikitazamia. Kwa hiyo akaona labda nafasi hii hapa itamfaa mtu fulani acheze. Kwa hiyo ndio maana nafikiri nikaitwa na mimi nikaitikia wito. Yeah.
Na unategemea labda mafanikio yako kwa kwanza kuanzia kipindi hiko unafanya mziki na sasa hivi bado unaendelea kufanya mziki, na ulitegemea kama kuna siku utakuja ukawa na jina kwenye sanaa ya filamu kama hivi ulionao leo?
Actually sikuwahi kufikiria kama nitakuja kufanya filamu kwa sababu nia yangu mimi ilikuwa ni kufanya music, na ndoto yangu mimi kabisa ilikuwa ni kufanya mziki, na hata haso zangu mpaka najikuta naingia kwenye filamu ni ilipitia mziki. Yeah. Kwa hiyo sikuwahi kujua kama na kipaji cha kuigiza. Nikajikuta ninavyofanya, ninavyokutana na watu wa filamu wana appreciate, nikajikuta basi kumbe basi na mimi naweza nikafanya hichi kitu. Kwa hiyo nikaona kumbe basi ni kipaji, basi ni fursa, ngoja niingie. Nashukuru Mungu ndio kitu ambacho kinanipa ugali sasa hivi. Japokuwa mziki bado sijafanya like kama kuweka public kwa sababu bado kuna mambo tunaweka saa hajakaa sawa yo. Sa kwa hiyo nashukuru Mungu filamu sasa hivi imenipa kidogo credit ambapo naweza nikasema basi nikifikia hatua fulani naweza nikaanza kuweka public kwamba masuala ya muziki na nini. Yeah, sure.
Hamna mchongo mwingine ulionao tofauti na hii ya Mchongo?
Okay, kwa sasa hivi sina mchongo mwingine tofauti na huu mchongo. Yeah, lakini Huwa nafanya tu I mean actually tuna production house. Yeah. So production house yetu na studio ya mziki, tuna pia tuna shoot I mean wedding, yeah, na shughuli mbalimbali. So huwa nikiwa off na project ya kushoot na kuwa nawekeza akili yangu, nguvu yangu nyingi sana kwenye project za wedding pamoja na kushoot shughuli mbalimbali kwa sababu tuna production house, lakini pia tunafanya music kwa sababu tuna studio. Yeah.
Kuna chochote ambacho ulitaka kuongea ambacho sijauliza, labda ulitamani kukizungumzia?
Nafikiri labda kikubwa kabisa ni tamthilia ya Mchongo inakurukia kuanzia siku za Ijumaa mpaka Jumapili saa 1:30 usiku mpaka saa 2 kamili, na marudio yake ni saa 3:30 usiku. Ukikosa basi kesho yake saa 5:30 asubuhi. Yeah.
Kabla sijamaliza, chukua hii mic tupige tu akapela kidogo ya wimbo nzuri tu ambao watu wanaujua, lakini
ambao watu wanaujua. Ambao watu wanaujua. Okay. Labda sijui ungenichagulia labda.
Wewe tu tupigie moja tu au mbili.
Kwa sababu pia unajua mimi mwenyewe pia sio mtu mzuri wa kushika lyrics za nyimbo za watu wengine.
Ya kwako tu.
Umesema watu ambao wanaojua.
Ambao watu wao unaojua kuwa watu wanaojua.
Okay. Basi nafikiri next interview. Okay, najaribu hapa kumfikiria, sijui ni Mario, sijui ni Ben Pol, sijui ni nani, nijaribu kuimba lakini okay.
Kwanza asante kwa kunipa ujasiri, na tena sikudhani ningepata ahueni. Alifunga mlango mmoja akidhani nitaumia, mi sikuchoka kungoja, mwengine umefunguliwa, tena nazidi kuona umuhimu wangu kwako eh.
Hongera bwana.
Asante.
Wait, tulikuwa na Carix ambaye ni msanii mwigizaji pia ndio unamsikia naimba, ambapo yupo kwenye tamthilia hii ya Mchongo, na tupo location kama walivyo wao location, ili mradi kukuletea stories za hawa wasanii wako ambao wanaofanya na kazi zao ambazo zinazoendelea. Endelea tu kuifuatilia Star Extension Media Pro. Tuko na Mr. Kawaida featuring yake Levo, na mimi naitwa Evelyn Chadora. Hii ni exclusive interview. Endelea kusubscribe, kulike kwenye YouTube channel yetu, jina moja tu ni Star Extension Media Pro.
Yo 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 bwana, mambo vipi? Call me BIG Big CARIX A.K.A Norman na Mchongo, au niite Norman na Bimzungu, au niite Norman Shamte, au niite Expensive Boy. E bana, na kusisitiza mtu wangu usiache kutazama, kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Star Extension Media Pro. E bana, hii kitu sio mchongo mchongo ninavyokuambia bwana, kula kitu iko.